Atajitengeneza mpaka anakuwa kiumbe kamili. Ukienda kumpima kwenye vipimo vya kibiolojia vinaonyesha ni binadamu aliyekamilika. Halo? Anakaa mle, anakuwa, anafika muda wa kutoka, anazaliwa kama wanavyozaliwa wengine. Sasa nianze na yule wa kwanza. Yule wa kwanza, kumbuka, kama atafanikiwa kuchukua kutoka kwa jirani yako, huyo ni binadamu kabisa 100%. Ila tu sio mtoto wako, ni wa jirani. Tatizo linaloweza kukukumba ni kwamba anaweza kuzaliwa mtoto mama Msukuma, baba Mnyamwezi, mtoto aliyezaliwa Mpemba. Ndio shughuli inaanzia hapo, sababu inategemea jirani yako ni nani. Baba akiangalia huyu mtoto mbona amefanana na mzee Abdalla hapo jirani? Huyu mbona amefanana na mzee Joni, jirani yetu mzee Joni, mbona amefanana na mzee Joni huyu? We mama ukiangalia unasema, ah, jamani baba fulani, yani mimi kabisa ndio unanihisia hivyo. Yule mzee mimi naye mheshimu vile. Mzee anamwambia, unamheshimu eh. Kwa hiyo kumheshimu ndio kumzalia mtoto. Ukiangalia ni kweli hujatoka nje ya ndoa yako, hujatoka kabisa, ni mwaminifu. Na huyo unayetajiwa pengine unamheshimu sana. Unamheshimu kama mwanao, unamheshimu kama mdogo wako au kama baba yako au kama babu yako. Unamheshimu. Lakini kweli mtoto anafanana, anasema unaona? Anafanana kabisa, angalia pua zake hizi. Ona hivi, ona alivyo. Ona na hii rangi. Huyu hayuko kwetu wala kwenu. Unaanza kutafuta, shangazi yule wanani kule. Alikufaga mwaka fulani hivi, yule. Yule ndio anafanana hii sura ya shangazi. Unaanza kuokotezea ndugu. Unatafuta babu yule aliyekufa. Kwa sababu ukimtaja aliye hai ataenda kumwangalia. Yupi? Yule fulani yule. Ndio afanane na hivi. Unataja aliyekufa zamani ambaye yeye hajawahi kumuona. Lakini ukweli ni kwamba huyu mtoto kweli ametoka kwa jirani na ana vinasaba vyote vya familia hiyo ya jirani yako. Unaweza ukasema unaiponya ndoa, kumbe ndio unaivuruga zaidi. Kwa sababu mume inawezekana alikuamini sana, sasa hakuamini tena. Lakini wewe hujatoka nje ya ndoa yako, isipokuwa huaminiki kwa sababu mchezo ulichezwa na mganga wa kienyeji, mapepo yakaenda kaiba binadamu aliye hai. Wamama wengine ni wepesi wa kusema sasa, jamani mimi hata haki ya nani, haki ya Mungu vile mimi sijafanya hivyo. Mimi niko tayari twende tukapime DNA, nitalipia. Nakwambia ukipima umeumbuka. Uishie hapo hapo. Kama ulimpata kwa mganga wa kienyeji ukaambiwa anafanana na fulani, ni bora utulie hivyo hivyo. Ukisema ukapime, vinasaba vyote vitaonyesha ni yule kweli. Hapo ndio utalia na kusaga meno. Halo. Lakini sasa huyu mwingine ambaye jini huyu ameshindwa kunyofoa mtoto, akaamua ye kujitengenezea nyama, kwa sababu ye ni roho tayari. Roho ipo. Anajitengeneza nyama. Anayezaliwa mwili ni binadamu aliyetokana na mama, ndani ni pepo, ni jini kabisa. Sasa tunasema maandiko si yanakubali kwamba mtu ni roho. Mtu ni huyo wa ndani, huyu wa nje ni jumba tu. Sasa kama ndani ni pepo, maana yake tunasema hili ni pepo. Moja kwa moja hili ni pepo. Anazaliwa ni jini. Unanyonyesha jini. Anakuwa ni jini. Unapeleka shule, anaenda. Unanunulia na madaftari, unanunulia jini kabisa. Unasema yeye nimepata mtoto. Na majigambo unatamba mtaani, unaringa mtaani. Lakini umezaa jini. Anakuwa hivyo hivyo, unakemea kwa jina la Yesu, napiga majini yote, nafyeka mapepo yote, jini la kila namna, lakini uko naye hapo. Yeye yuko mgongoni, unabembeleza kwa jina la Yesu, nafyeka, nafyeka, nafyeka. Yeye anapapasa huku, ndio kwanza anataka kunyonya. Unampa, ananyonya. Lakini unakemea wale, huyu Huyu ni wa kwako. Unakemeaje wa kwako? Lakini unalo. Yo kwanza anapapasa, anataka kunyonya, anapapasa kifua. Wewe unaendelea kukemea. Mwenzio analia, naendelea kufyeka fyeka fyeka, yeye analia kabisa. Nasema huyu tumekaa muda mrefu ibadani, itakuwa mkojo unamuasha. Unatoka huko. Naenda anarekebisha. Kumbe yeye mwenzio anaona huyu. Huyu sasa huyu anafanya kazi gani huyu? Mbona haeleweki? Anaona mimi mwanae mwenyewe ndio hivyo. Sasa wewe utapambana na majini mengine, kumbe unalo ndani. Unapeleka na shule, unalipia na ada nyingi, pesa nyingi unalipia huko, lakini ni jini. Majini yanaishi katika uzao wa binadamu. Sasa inawezekana ni kaka yako, inawezekana hivi ninavyoongea pengine ni ndugu yako, inawezekana pia ni mwanao. Mahali sahihi pa kutafutia mtoto ni kwa Yesu. Ni bora ufe uambiwe alikufa bila kuzaa. Kwani ukishakufa wewe umepata hasara gani? Wewe una Yesu, si unaenda kwa Yesu? Kuliko utafute sasa, unatafuta mtoto ndio unapata jini sasa. Si ni bora ungebaki bila mtoto? Ni bora ungebaki bila mtoto kuliko unatafuta kwa mganga kienyeji unaenda kupandikiziwa jini. Kwa sababu mganga kienyeji yeye akubali kwa njia yoyote atakupa tu. Anakupa kwa njia yoyote, liwe la kweli lisiwe la kweli, atakupatia. Liwe joka liwe dubu, utabeba. Kuna mtu mwenye swali hapo? Kuna swali hapo. Maana zile ni kwa ajili ya kupandikiza dawa ili huu mwili uweze kuwa tayari kubeba chochote. Kumbuka mwili huu unaweza ukawa hauna sehemu ya kubebea mtoto. Kwa hiyo ili kuwa tayari ni kuingiza dawa kupitia damu. Ingawa pia zina maana zaidi ya hiyo. Maana zake ni ndefu kidogo, zina ufafanuzi mzito. Unachanja kichwani, kwa maana utatumia akili kumtunza huyu mtoto. Unachanja huku kwenye bega, utatumia nguvu kutunza mwanao. Unachanja kwenye kiuno, kitatumika pia wakati unasubiria muujiza huo. Unachanja kwenye mapaja, na yenyewe tafsiri inafanana hivyo. Kwa hiyo sifafanui sana, najua naeleweka zaidi kuliko ninavyofafanua. Na hata miguu utaenda huku na huko kwa ajili ya kupata huyo mtoto au kwa ajili ya kumtafuta na kumtafutia, vitu kama hivyo. Lakini ile dawa inatakiwa itembee kwenye damu ili mwili wako, kwa sababu Mungu alipotuumba na miili yetu aliiumba ina vipengele vyote. Mwanamke alipoumbwa ameumbwa akiwa na uwezo wa kubeba mtoto kwenye tumbo lake, tofauti na mwanaume. Lakini mtoto huyu anaweza kubebwa hata na mwanaume, hata na asiye na tumbo la uzazi. Kwa maana ya kwamba na kuchanja hizi chale, dawa itaingia mwilini mwako, utabadilika. Hata kama ulikuwa huwezekani, utawezekana kubeba mimba. Huyu mama ataweza kubeba hata kama mfuko hana. Maana yake ni kumbadilisha huyu mtu aendane na kinachotakiwa kuja. Imeeleweka hapo eh? Swali jingine lipo? Swali.
Umezaa hilo jini, ina maana litakaa.
Hebu rudia swali.
Yaani nauliza swali hivi, ulisema hivi unaweza ukazaa jini. Sasa hilo jini litakaa umri gani? Litakaa muda gani?
Litakaa tu, si unaishi nalo? Anaishi tu, anaishi. Atakaa tu muda.
Anasoma mpaka anapata kazi mpaka nini?
Kabisa kabisa. Swali limeisha hapo. Yaani likishaulizwa swali ndio limeisha hapo. Wewe unashika mic. Unauliza swali likiisha ndio linahitaji majibu tu.
Ni kwamba huyu ataishi kama wengine, isipokuwa anakadiria umri wa kuishi, kwamba mimi nitakuwepo kwenye hii jamii kwa miaka 20. Si kuna vijana wanakufa na miaka 20? Yeye akifa, akitoweka kwenye umri huo, hakuna atakayeshangaa. Nitaishi miaka 50, nitaishi miaka 80. Sasa amekula chumvi nyingi huyu mtu, kumbe sio mtu. Kwa hiyo yeye kukaa miaka mingapi anapanga yeye. Swali jingine. Naruhusu maswali ili kuna swali hapo. Wewe mwenye maiki. Kuna swali pale. Pale huku. Huku.
Mtumishi, umesema hivi, yule mama kama atatoka na yale maji kutoka kwa mganga akayatua njiani, lile jini linabaki pale pale na yeye anakuwa amepona. Je, akienda kule nyumbani akawa anaendelea na ndoa yake atapata mtoto? Na je, madhara ya yule jini kubaki pale njiani ni yapi kwa watu wanaoishi mazingira yale? Au anakuwa akikaa pale ataondoka baada ya kuona kwamba hakuna ufanisi?
Aha, asante, swali zuri. Yule mama akienda ndio amekosa, kwa sababu jini wa kumletea mtoto kamwacha njiani. Kutakuwa na usumbufu sumbufu hapa na pale maeneo yale. Kutakuwa na usumbufu sumbufu wa kijini, kwa sababu ni jini limeachwa njiani. Naweza likaleta shida yoyote ambayo sio maalum sana. Ni shida yoyote inaweza ikatokea kwa sababu limeachwa mahali pasipo stahili, pasipo rasmi. Anaweza akachomoa mimba ya mtu alafu akakosa pa kuiweka, kwa sababu lazima aweke kwa yule aliyekusudiwa. Lazima aweke kwa aliyekusudiwa. Kwa hiyo atachomoa, anaweza kahangaika hangaika akarudisha. Ana uwezo wa kurudisha. Kwa hiyo usumbufu sumbufu wa pale utakuwepo, ambao sio maalum sana. Unaweza kukawa njia hiyo mbaya, kuna vitu vya kutisha, pengine kuna sauti za ajabu ajabu, pengine unaweza ukasikia sauti ya mtoto analia eneo hilo, alafu vinatoweka. Mara wakati mwingine unaweza mtu akapita akalambwa makofi kidogo. Ni vitu vya kawaida eneo hilo. Itachukua muda kidogo mpaka hiyo hali kukaa sawa, lakini hakuna dalili maalum ya eneo hilo. Swali.
Asante. Swali langu ni hivi kwamba hiyo mimba nilipata enzi zile, yani zama za ujinga, nilienda kwa mganga ndio nikapata huyo mtoto. Je, baada ya kuokoka pamoja na mwanangu, kuna uwezekano wa yule mtoto kuombewa na kubadilika kuwa kiumbe kama mimi?
Swali zuri. Jibu niseme tu, jibu gumu tu, haiwezekani. Ni jini. Jini haokoki. Unafikiri jini anaokoka? Jini haokoki. Hata kama atakuja hapa ataongoza sala ya toba. Anaweza akaja kabisa akaongoza sala ya toba na akatangaza ameokoka. Si anakuridhisha wewe mama yake? Namshukuru Mungu mwanangu ameokoka jamani. Mwanangu ameokoka, namshukuru Mungu. Lakini usifikiri kuwa kuna mbingu ya majini. Haipo. Haipo. Haipo mbingu ya majini. Haipo. Halo. Haipo mbingu ya majini. Kwa hivyo hata kama ataongoza sala ya toba, hana mbingu anayoenda. Huyo ni wa hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Anaweza hata akahudhuria kanisani vizuri kabisa. Akaja kama kukuridhisha. Si anaamua yeye maisha yake, yeye ndiye anayeamua maisha yake yaweje. Kumbuka yeye ni jini, ana maarifa mengi kweli ya kiroho na ya kimwili. Yeye ndio anaamua aishi miaka mingapi kwenye familia yako. Ukimpeleka shule, mwalimu anatoa hesabu zake zote, pengine ametoa hesabu zake 10. Akatoto kanaangalia zile hesabu zile, kabla mwalimu hajafundisha yeye anazijua zote.
Anaamua tu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita nazikosa. Ya saba napata, ya nane, ya tisa, ya 10 nakosa. Kwa hiyo anakuta amepata moja chini ya 10. Lakini ana akili kuliko mwalimu mwenyewe. Sijui kama mmenielewa. Yaani yeye ndio anapanga aishije. Hesabu gani darasani akose, ipi apate. Swali gani darasani apate, swali gani akose. Mtihani afaulu au afeli, yeye ndiye anayeamua. Kwa sababu hilo pepo ambalo limeingia hapo kwenye huo mwili, lina huo mwili, sio kwamba ndio mwili wake wa kwanza. Inawezekana lilishaishi miaka 200 iliyopita kwa profesa mmoja kule Marekani. Alikuwa nalo tangu kindergarten mpaka anakwenda kuwa profesa, mpaka amekufa pano pengine ana miaka 70. Akatoka, akaenda akaishi kwa mwingine yuko India kule. Kwa hiyo masuala ya darasani anayajua. Alishakaa darasani sana. Anajua, na degree alishazipata nyingi. Kwa hiyo yeye ndio anaamua sasa hii nakosa. Unasema toto langu halina akili. Yaani hesabu 10 unakosa hii, yaani unakosa kabisa. Unaona jamani huyu mtoto, jamani huyu mtoto huyu. Siku nyingine anaanza anapata zote sasa. Anaweza kaamua leo anapata. Unaona sasa? Kumbe wewe unafanyaga kusudi, we michezo hii. Sasa we fimbo zinakuhusu. We michezo. Si unaona leo umepata vizuri. Kesho linakosa tena. Kwa hiyo yeye ndio anayeamua nipate au nikose. Nifeli au nifaulu. Niendelee au nisiendelee, yeye ndio anayeamua. Unasemaje mama? Ngoja akurekebishie mic kidogo.
Niliomba kujua kuhusu huyo mtoto anayechomolewa tumbo la binadamu. Naye inakuwaje? Anaweza akaombewa akawa binadamu akafunguliwa kifungo hicho au?
Asante. Yeye huyu hana kifungo, labda afungwe baadaye. Ni binadamu ila mama yake na baba yake ni mwingine. Ni sawa na wewe umeokota mtoto shimoni, mama yake alimzaa akamtupa. Ni binadamu kabisa. Ila na baba yake na mama yake ambaye sio mama yake, sio wewe, wala baba yake sio mumeo. Ndio tofauti tu, lakini ni binadamu. Huyu hahitaji vitu fulani ili awe binadamu. Hahitaji vitu fulani awe mtu. Amekamilika. Kama atakuwa na madhaifu, ni madhaifu ya kibinadamu ambayo mwingine angekuwa nayo. Kama ana madhaifu, basi ni madhaifu ambayo hata angezaliwa kwao angekuwa nayo.
Naomba tena kuongeza labda.
Haya, mpe mwingine. Mpe mwingine swali.
Mimi nauliza kwa habari ya huyu mtoto, mwili mwanadamu na roho yake ni jini. Akikuwa akioa baadaye anaweza akazalisha na yeye, na akizalisha atazaa jini mwanadamu.
Swali zuri. Akizaa anazaa mtoto hamsa hamsa, nusu kwa nusu. Anazaa 5 kwa 5. Nusu mtu nusu jini. Ila huwa hawana bahati ya kujukuu. Hawana bahati ya kupata wajukuu. Lakini watoto wanawazaa ambao wana matatizo. Mtoto ambaye ana matatizo, ana uwepo wa kijini hivi. Kuna binadamu ambao unaona kabisa huyu sio binadamu wa kawaida, ana uwepo fulani wa kijini. Swali jingine. Mimi nataka uulize swali ili somo letu liwe vizuri. Pale kuna swali.
Swali langu ni wakati sijampokea Yesu kweli nilikuwa na shida uzazi, nikaenda kwa mganga kweli nikapata mtoto. Lakini mtoto yule kama ulivyosema, either nimepandikiziwa ni jini sasa yule mtoto. Wakati naye yule mtoto nikaenda nikampokea Yesu kikamilifu, nikawa ninaomba Mungu akaenda kuonekana mahali pale nyumbani kwangu kwa mfano. Je, nguvu za Mungu zinaonekana mahali pale? Yule mtoto ataenda kuwepo mahali pale wakati nguvu za Mungu zipo mahali pale? Amina. Helo.
Umeuliza au umesema?
Okay. Ngoja nijaribu kupita kama Maanake niona umesema tu nikiwa na nguvu za Mungu zitaonekana mahali pale.
Anyway, nilikuwa nasema hivi. Wakati sijampokea Yesu, so nilikuwa na hilo tatizo la kupata mtoto.
Ukaenda ukapewa mtoto.
Nikaenda nikapata mtoto. Na mtoto mwenyewe ndo huyo jini sasa. Nikajifungua vizuri. Baadaye nikapata neema, nikampokea Yesu. Nilivyompokea Yesu, nikaendelea na mafundisho na nini. Sasa mtu kimpokea Yesu unakuwa na nguvu za Mungu. Sasa yule jini atahimili na ataendelea kuishi. Amina.
Ataishi. Ataishi tu. Na utakuja naye tu kanisani, unakuja hii. Mungu ni mwema, mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Atapiga pambio. Sio kwamba atashindwa kuhimili. Watu wengi wanaposikia hii wanafikiri kwamba huyo ukimwekea tu mkono atapinduka pinduka. Wala unajua kwa nini? Mtu anawekewa mkono pepo linapanda kwa sababu pepo liko ndani ya mtu. Na pepo kukaa ndani ya mtu sio mahali pake. Sawa? Yaani huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Pepo halitakiwi likae, na ndio maana linapiga kelele linatoka. Lakini ule mwili ni wa kwake, katengeneza yeye. Yeye ndani yupo, anatoka aende wapi? Wakati mle ndio kwake. Sababu ya kumfanya asitoke ni kwa sababu ni kwake. Ngoja nikufikirishe hivi. Nikufikirishe. Najua hili ni gumu. Wapendwa hapa wengine wanakaribia kunipiga mawe. Iko hivi. Yesu aliwahi kufunga siku 40. Umeshawahi kukutana na hilo andiko? Si ndivyo eh? Alifunga siku 40. Baada ya zile siku 40 ilikuwa na njaa kali. Maandiko yanasema mjaribu akaja, yani shetani akaja kabisa. Akamwambia hivi, bwana, ikiwa we ndio mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mkate. Geuza mawe yawe mikate. Si mmeshawahi kusoma hicho kipengele? Tulitegemea Yesu mwenyewe amefunga siku 40 pale pasisogee pepo, lakini ndio likaja sasa. Kwani unafikiri pepo linaacha kuja kwa sababu unaomba? Ndio kaja sasa. Ambia geuza mawe yawe mkate wakati amefunga. Tulitegemea angekuja wakati hajafunga. Pale alipofunga ndio pangekuwa moto sasa, eneo hili hawezi kusogea pepo. Ndio kaja sasa. Geuza mawe yawe mkate. Halo? Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Wanapiga story ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Maandiko yanasema hakuishia hapo. Akamchukua Yesu, akamnyanyua, akampeleka juu ya kinara cha hekalu. Yaani Yesu amefunga siku 40, anabebwa na shetani, anawekwa juu. Hebu tusome hili andiko. Labda tusome, maana yake unaweza kusema anaongea ya kwake. Tusome tu Luka sura ya 4. Au tusome Mathayo 4, Luka 4 tusome. Luka 4. Nisome mstari wa 9. Hayo kuanzia mstari wa kwanza ni hicho kisa kinaanzia mstari wa kwanza. Nisome mstari wa 9 tuangalie maajabu. Akamuongoza, yani shetani anamuongoza Yesu mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Yani kamuongoza twende. Akamchukua akamweka juu ya kinara cha hekalu. Shetani amemweka pale, anamwambia sasa nimekuweka huku juu, jitupe. Unaona ni ngumu eh? Yaani ulitegemea kwamba hata kumgusa asingeweza, kamweka juu sasa. Na huyo ndio bosi wetu. Kwa hivyo basi, ngoja nikuambie hivi. Issue ya huyu mtoto kuwepo au kutokuwepo, neema ya Mungu iingilie kati.
Sio kwamba hawezi kutoweka, anaweza. Lakini usiseme kwamba eti nitamwekea mikono, nitaombea mapepo yatatimka timka. Wapi? Ni kwake. Ukiona linalipuka pepo humo, huyo mtu anatakiwa kuachwa huru, humo sio mahali pake. Pepo limeingia mahali sio pa kwake, lakini akikaa kwake katika ofisi yake wala hamna shida. Anasema jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao atakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa muda, we nimekuacha leo, tutakutana siku nyingine. Maana yake walikuja kukutana mara, mara nyingine na mara nyingine na mara nyingine tena. Halo? Halo? Walikutana tena na tena na tena siku nyingine. Pale maandiko yanasema alimuacha kwa muda, sio alimuacha milele. Kuna wakati Yesu anasema hivi, mmoja wenu atanisaliti. Alipochukua tonge akamlisha Yuda, maandiko yanasema shetani akamuingia. Sasa Yesu anamlisha mtu afu shetani anamuingia kupitia tonge la Yesu. Ni nini? Shetani, Mungu yuko kazini na shetani yuko kazini. Naongea maneno magumu sana, lakini naomba unielewe hivyo hivyo. Kumtoa shetani ndani ya mtu ni mkataba, na ndio maana tunawakaririsha watu maneno. Akiri yeye kwamba anataka atoke, pepo litoke ndani yake awe mzima. Ndio maana tunakwambia ukiri mwenyewe kwa kinywa ili iwe rahisi kutoa. Nikupe ushuhuda huu. Nikiwa nafanya kazi pale Tanga kwenye ofisi yangu ya mganga wa kienyeji, kuna mtu mmoja alikuja, alipata mtoto wa design hiyo, akawa analea, akaokoka. Yule mama mtoto wake akiwa mchanga kabisa, na yeye alikuwa ana historia ya wokovu kabisa, lakini alichepuka kutoka kwenye wokovu baada ya kuona Mungu anachelewa. Akaamua aende kwa mganga, ndio akakutana na mimi. Sasa alipopata ujauzito akajifungua, akasema narudi kwa Yesu. Lakini kumbuka ana jini, ananyonyesha. Sasa alipokuwa kanisani anaendelea kuomba na mtoto wake anabeba, ananyonyesha, anaendelea. Mtoto anaendelea kukua akiwa bado vile vile mchanga, kama miezi 6 hivi, kama miezi 6 hadi 10 hivi, sikumbuki vizuri. Akiwa anasafiri akaenda stendi ya mabasi, na kabla wakati alipookoka tu aliwahi kukutana na mimi akaniambia, Shehe, sasa hivi nimempokea Yesu, mambo ya uchawi uchawi sitaki tena. Nikamwambia uchawi gani? Sasa si wewe hapo, wewe ni mchawi, mganga ni mchawi tu. Nikamwambia, wewe mimi nimekupa mtoto afu unaniita mchawi? Akasema, huna lolote, mtoto ameletwa na Mungu. Oh, na Mungu huyo kaletwa na Mungu huyo. Kabisa kabisa. Kaletwa na Mungu. Mimi tu nilikuwa na haraka, lakini kumbe alikuwa anakuja. Lakini mimi nikimwangalia naona hili pepo, hili jini kabisa hili. Huyu sio wa kuibiwa, kwa sababu nilikuwa nikiangalia hivi namuona, namjua, huyu sio wa kuiba huyu. Sio wa jirani yake. Huyu ni fresh, fresh from shamba hii. Akaambia, sasa hivi nina Yesu, sitaki wachawi tena. Na alikuwa ananikera kuniita mchawi, lakini nikamwacha. Anikera kweli. Sasa siku hiyo yuko stand ya mabasi anataka kusafiri, akajisikia haja aende chooni mara moja. Sasa vyoo vya stendi akaona nisiende na mtoto wangu mchanga. Akamwomba mtu, samahani, naomba unishikie mtoto wangu. Akampa, akaenda chooni. Kutoka hivi yule mtu hayupo. Akatafuta, kimbia kimbia huko, jamani nimeona mtu ana mtoto. Yupi? Ye, jamani jamani nimemwachia mtu mtoto. Akazunguka kimbia, tafuta huku na huku kila mahali, tangaza tangaza, safari ikafia hapo.
Katafuta mtoto mpaka kesho hajawahi kumuona. Hajawahi kumpata mtoto wake. Alilia sana yule mama. Yaani alikuwa analia kweli. Kila akikumbuka mwanae analia. Mtoto nimempata kwa tabu, mpaka nimeingia dhambini. Mpaka nimeenda kwa wachawi. Hivi anakuja kupotea hivi. Lakini kumbe ajui ni hekima ya Mungu, yule hakuwa binadamu. Ilikuwa ni hekima fulani ya Mungu. Amen. Ni hekima ya Mungu tu. Mungu ameamua kuleta hekima hiyo, kufanya namna hiyo ili kumwepusha. Kwa hiyo kuondoka kwako kutoka mikononi mwako ni hekima ya Mungu itumike. Halo? Kuna maswali ya mawili ya mwisho. Kule, hebu wewe hajauliza kabisa. Hapo hapo. Huku. Huku hamna swali. Lipo swali. Ah, hapo. Haya.
Amen. Mimi na maswali mawili, ila moja sijajua kama litakuwa nje ya mada ama ndani ya mada. Linasema kwamba kuna wanawake wengi wanapoteza mimba, labda mimba inaharibika, ukienda hospitali tu watakupa sababu za kihospitali. Je, inaweza ikawa ni madhara ya hao watu ambao wanakuja kuchukua mimba wanazipandikiza kwa watu? Lakini swali langu la pili ni hivi, huyo mtoto wa dawa ambaye sasa ni jini, acha yule ambaye ni mwanadamu, ambaye ni jini, anakuwa na tofauti gani? Yaani katika mazingira haya ya kawaida tunayoishi, labda atakuwa ni tofauti na watu au tofauti na watoto wengine, au utagunduaje kwamba mbona huyu mtoto kama vile mtoto wa dawa hivi? Ndio maswali yangu hayo.
Haya. Tuanze na swali la kwanza. Amen. Kesi za kupotea mimba ndio inayohusika hii. Hii inahusika na hizi kesi zinazoitwa za kupotea kwa mimba. Yaani tusichanganye. Kuna mwingine mimba inaharibika. Hicho ni kitu kingine. Inaonekana kabisa imeharibika, imeporomoka, imetoka. Na itaonekana kilichotoka ni hiki. Lakini sasa kuna kesi zingine mimba inapotea. Hii ndio kesi ambayo inahusiana na hili jini sasa. Yaani kuna mtu anabeba mimba, anapima, daktari anamwambia una ujauzito wa miezi miwili. Hudhuria kliniki. Anamwambia inaendelea vizuri na miezi mitatu, mara minne, mara anaona mbona kama tumbo liko la kawaida. Anaenda kwa daktari akipima, anasema mbona hamna kitu. Daktari alipima ni mjamzito huyu mama, lakini ghafla ujauzito haupo tena. Sijui kama hamjawahi kusikia hizo kesi kwamba mtu alikuwa mjamzito mara mimba imepotea. Ndio hizo zinazoibiwa sasa. Kuna watu mimba huwa zinayeyuka tumboni, haijatoka kusema kilichotoka ni hiki. Imepotea, haipo. Ilikuwepo. Mwingine mpaka miezi 5, wengine mpaka 6. Yaani mtoto anacheza, anakaa siku 2, siku ya pili leo mtoto hajacheza. Kienda daktari, mbona mtoto hachezi? Daktari anapima anasema, oh, mama mbona huna mimba? Mbona hamna? Lakini daktari, wewe ndio ulinipima ukaniambia nina ujauzito na nimekuwa nikiendelea kuhudhuria kliniki hapa hapa kwako kwenye hospitali yako. Ambia ni kweli, ni kweli nilipima na vyeti vinaonyesha kabisa nilipima na ujauzito ulikuwepo, lakini hata mimi nashangaa hamna. Hiyo hata neno lake halipo. Mimba kuyeyuka hakuna hata neno lake la kitaalamu halipo. Ndio hizo kesi. Wewe pia mtaani kuna watu wana kesi hizo sana. Kama ulipata mtu mimba imepotea, sio imepotea, jini limechukua limepeleka kwa mwingine. Hakuna mimba inapotea. Na ndio maana madaktari katika kusoma kwao hicho kipengele hakipo, hakina jina lake. Ataambiwa mimba inaweza ikatoka, akapewa na sababu. Sababu hii inaweza ikawa malaria, inaweza ikawa hiki, inaweza ikawa hiki, inaweza ikawa msongo wa mawazo, anaweza akapigwa, anaweza akapata mshtuko na vitu kama hivyo, mimba ikatoka. Lakini mimba kuyeyuka haina neno lake, wala haina neno lake la kitaalamu, Wala haina maelezo yake. Ni kitu ambacho kipo lakini hakina maelezo. Kwa nini hakina maelezo? Kwa sababu ni swala la kiroho zaidi. Mtoto anaibiwa. Daktari hawezi kuambia jini limeiba mtoto tumboni. Atakwambia ni kweli nilipima, ujauzito ulikuwa unaendelea vizuri na mpaka mtoto alikuwa anacheza. Inawezekana na wengine mpaka wanapima na mtoto ni wa kike au ni wa kiume, ameshaonekana kwenye vipimo, alafu anapotea. Yaani mtoto aliyejulikana jinsia yake anapotea. Ndio kesi za namna hiyo. Hilo swali la kwanza nimaliza. La pili amesema sasa namtambuaje? Hiyo hivyo sasa ndio vitu ambavyo nilivikwepa mimi. Nilikwepa hiyo kueleza utamtambuaje tambuaje, sababu inawezekana ni kaka yako sasa. Inawezekana ni babako sasa ndio aliyekuzaa sasa. Si unaona kamekaa vibaya yako? Sio tena anasema Shehe Omary kasema we jini wewe. Inawezekana ni mtu wako wa karibu. Nimesema haya ni mafundisho ya kukufanya wewe uwe shujaa. Sio kuwazomea watu, kuwazodoa watu, kuwacheka watu, kuwanyanyapaa watu. Ni mafundisho. Halo, ambaye yanakufanya wewe uwe shujaa. Kesho na yenyewe ni siku. Naomba kesho kabla sijaanza somo nianze na hiyo, nitaje dalili. Sasa hapo ndio nitawapata wachelewaji, tunakuwa tumemalizana. Atakayechelewa tutakuwa tumemalizana. Usiniulize baadaye. Kesho naanza na kutaja. Ukitaka kumjua mtu ambaye sio binadamu kamili, aliyetokana na mganga wa kienyeji, utaona alama hii, utaona hiki, utamuona hivi na hivi na hivi na hivi. Nitoe dalili kama ngapi? Zote ziko nyingi, zinaweza zikafika hata 100. Kama 3 4 hivi za maana zile ambazo unaweza ukaziangalia haraka haraka, hata ukikutana naye hapo barabarani unajua huyu sio mtu. Takueleza kesho dalili za kujua huyu sio mtu huyu. Huyu ni jini ambaye mama yake alienda kwa mganga wa kienyeji ili apate mtoto. Mganga akagundua huyu mama hawezi kubeba mimba. Kwa hiyo akampandikizia jini, akamzaa jini. Sasa utamtambua hata akiwa barabarani, umekaa naye kwenye basi, unaishi naye nyumbani na vitu kama hivyo. Nitataja aina kadhaa kama 4, 5, 6, hata ikiwezekana 10, 12, inawezekana tu. Nitataja zile za haraka haraka. Nyingine ambazo ni za ndani sana zinahitaji utaalamu mkubwa nitaachana nazo. Nataja zile nyepesi nyepesi ambazo mtu wa kawaida anaweza kuona. Vitu vya haraka haraka hivi. Hello? Kwa kesho nitaanza hiyo, ndio nitaanza na somo la kesho.